But yes, of course niko na Waristar, ni miongoni mwa wasanii ambao kwenye social digital platform wana stream nyingi sana, ukiwaona lakini huwezi kuzania kama wana stream nyingi sana. Bana kwaje?
Kama kawa blaza, kama kawa kabisa.
Fresh. Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao kibongo bongo pengine wana stream nyingi sana. Kuna ngoma umefanya na stream nyingi sana, jina limenitoka kwa haraka haraka, lakini TikTok inafanya vizuri sana. Maybe unaweza kuwakumbusha Tanzania.
Yeah, ile ngoma inaitwa I Swear. I Swear.
How do you feel kuona ngoma yako inapata social viewers wengi sana kwenye digital platform?
Najisikia amani kwa sababu hicho ndo tunachokipigania. Unapoona unafanya kazi afu inapata mapokezi mazuri, hicho ndo tunachokitafuta, hakuna kingine. Najisikia amani sana.
Nice. Wakati fulani wasanii wengi walihamia katika streams. Na nowadays ndio sehemu ambayo mnapata sana pesa. Uliona nafasi hiyo kwa muda mrefu kwamba hili ni gap ambalo ni muhimu sana kuingia katika social stream.
Katika upande wa nani wa digital, yani manake wimbo ukishapokelewa ndo streaming wanakuja, kwa sababu watu itawaforce watu wautafute sehemu yoyote ili kupata nini? Kupata nini? Kupata ule wimbo. Kwa hiyo kipindi wanapoutafuta kuusikiliza ndo streaming zinakuwepo, zinaongezeka.
Sawa, nice. Na unafanya hivyo sawa, lakini watu wanatamani kuona labda pengine collaboration, labda kuna wasanii wote wakubwa ambao wamekudm kwa ngoma yako, tumeona mavokali ya Rayvanny amefanya naye ngoma. Maybe wewe kuna msanii yote ambaye kasha approach
Unajua hapa kwanza hata nikisema watu hawawezi wakaamini. Acha zibaki kwa chini na wataona tu, kwa sababu vitu vizuri vinakuja. Nafikiri kila kitu kitaenda sawa. Lakini hapa hata nikisema kwamba kuna fulani kuna fulani, watapata uhakika gani sasa? Hawana uhakika. Kwa hiyo haina haja ya kusema kwamba tuwe tuna publish vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo sisi tuwapelekee.
hizo wana invest katika video, especially msanii kama Diamond. Umeweza kuona video zake hizi mbili, hata picha na Zuena.
Nimezicheki vizuri tu.
Inspiration gani ambayo unapata kwenye kuinvest kwenye video?
Unajua kwenye video ndo sehemu pekee ambayo mtu anaweza kukuona akabaini kwamba msanii ni huyu. Ushanielewa? Kwa ndo maana wanataka kuinvest kwenye video ili msanii aonekane branded kama brand inavyotaka. Lakini sasa wakati mwingine inashindikana kutokana na nini? Wengi tunakuwa tunakwama kutokana na vipato. Sasa Diamond tayari ana nafasi, ana fan base, yani ana hatua kubwa. Kwa hiyo kuinvest kwenye video ni kawaida.
Sawa, nice, vizuri. Kati ya Chapicha na ya Zuena, wewe umekubali video ipi?
Zote kali tu.
The one ambayo umekubali sana.
Mimi nimecheki kwa sababu hata director ni mmoja. Zote ni kali sana, wameumiza sana.
Maybe wewe unawaza kwenda kushoot video nje ya nchi? Maana kuna baadhi ya wasanii zamani walikuwa wanashoot nje ya nchi, lakini nowadays wasanii wengi wanashoot hapa hapa Tanzania.
Yeah, natamani lakini sasa nini kitanipeleka kule? Natamani niende kushuti kule, lakini bado tatizo itakuwa pale pale katika sekta ya kipato tu. Lakini leo kesho mtu akisema tukashuti vile kwamba amelipia, tunavuka mpaka.
Unavuka mpaka? Unaenda. Sawa, nice, vizuri. Tumalize na hili. Maybe mwaka huu kutoka kuna EP yoyote na unatamani kwenye hiyo EP washiriki wasanii wakubwa?
Hivyo bado kidogo viko chini ya carpet, hatuwezi tukavizungumzia sasa hivi, lakini tu ninachowaomba tuendelee kusupport muziki mzuri, vyote vitajitangaza hivi karibuni na mambo yote yatawekwa wazi.
Sawa, tumalize na hili. Unachukia kuona wasanii wana mabeef?
Mabifu yanasababisha sisi muziki kutitia, kwa hiyo sipendi kabisa mabifu.
Sawa. Rayvanny na Harmonize hapa kati walikuwa wanakutupiana maneno. Vipi, ilikuwa imekaa sawa kibiashara?
Binafsi mimi sioni kama imekaa sawa, lakini sijajua upande wao, kwa sababu mimi naona kwanza wakiendekeza, yani mabifu yanasababisha muziki kutitia. Kwa hiyo sipendi mabifu. Sijajua upande wao kwamba wana target gani, kwa sababu kila mtu anakuwa anafanya kitu na target zake.
Okay, maybe mimi nakushukuru time yako. Maybe umesema EP watu wake tayari. Cha mwisho cha kuanzia Tanzania kwamba sawa, I swear ni ngoma ambayo kwako wewe inafanya vizuri kwenye stream mbalimbali, lakini pia kwenye TikTok. Maybe cha kuambia Tanzania kwa kuwashukuru kwa ujumla.
Ninachoweza kuambia ni kwamba bado nawategemea wao katika support, waendelee kusupport muziki mzuri, lakini si haba mambo yatajieleza katika masuala sijui ya EP nini. Waendelee tu kunifuatilia kwenye peji zangu, na nitoe shukrani zangu za dhati kwa wale ambao wamesha subscribe kwenye YouTube channel yangu, natumia kama Waristar, na pia katika Insta natumia kama Waristar TZ. Natumia sana.
Nakushukuru kwa time yako.
Asante sana.